Vyote nchini viwe vina umeme wa uhakika, na umeme huu wa uhakika unaenda sambamba na kuhakikisha ujenzi wa bwawa lile la umeme la Mwalimu Nyerere, zamani ilikuwa inaitwa Stiegler's Gorge, unakamilika na kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa. CCM oyee! Tukiwa na umeme mwingi, tukafikisha umeme kila mahali, tukiimarisha miundombinu yake ya usambazaji, tukawa na umeme wa uhakika, utachangia kuongeza kasi ya utekelezaji wa ilani, lakini wa wananchi kujiendeleza kiuchumi. Ndugu zangu Wanageita, pengine mmezungumzia uhaba wa maji. Najua mkoa wa Geita kuna fedha zimeletwa kwa ajili ya miradi mbalimbali na inaendelea kutekelezwa. Lakini niseme nimepita kwenye ukanda huu na ukanda wa maeneo mengine ambayo yanakaribiana na miundombinu na maji ya uhakika, na hasa kama hivi kwenye maziwa. Tayari serikali inatekeleza na inaendeleza utekelezaji wa mradi ule wa Ziwa Victoria kwenda Shinyanga, wameshakamilisha, wameshafikisha Tabora, wanachanja mbuga, wanataka wafikishe Singida na baadaye Dodoma. Lakini maji hayo yametolewa, yameingia upande wa Ngudu, Kwimba, Maswa kule ndani na maeneo ya katikati, wanapata maji kutoka Ziwa Victoria. Ule ni mfano, ni lazima mfano ule sasa uende ukahamishiwe kwenye maeneo mengine. Hatuwezi kuwa tunatoka kilomita 20, 60, 70 kutoka ziwani, alafu bado tunalalamikia uhaba wa maji. Ni lazima tudesign miradi mikubwa yenye matokeo ya muda mrefu ambayo itakwenda kutafsiri changamoto ya maji kwenye maeneo na namna ya kuzitatua kwa kupeleka maji ya uhakika.